Sasa wanataka kuingilia mpaka mamlaka nyeti. Wawe tayari kuanza kupokea ile mizigo itakayokuwa inadondoka uwanjani baada ya mpango mkakati wa Fadlu Davids kukamilika. Sisi tumejipanga nje ndani. Hatutajali, hatutaondoka katika mchezo kupitia malalamiko ya watu. Umeelewa? Simba fans 100,000 natoa hii hapa, 100,000 hii hapa natoa.
150,000 hiyo.
Wakinipa data kwamba Simba wanadaiwa na yaani wamepewa, wameandikiwa barua na FIFA, kuna mchezaji gani sijui wasimchezeshe kwa sababu ya FIFA. Lakini upande wa pili naweza nikawapa mpaka chanzo chake kilianzia wapi na mwaka gani, wakitaka hilo na waje kujibu hoja zangu. Umeelewa? Kikosi una Musa Kamara, kikosi una Shomari Kapombe, kikosi una Mohamed Shabalala, una Abdulrazaki Hamza, una Chama Mfondo, una Ogojefa, una Elia Mpanzu, una Diblo Mavambo, una mtu mmoja anaitwa Jean Charles Ahoua, una leo una Jateba. Hivi nadhani nani wewe huwezi kulalamikiwa?
Bwana Mwaipaya, uko poa?
Niko poa sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu aliyejalia afya mpaka leo tunakutana baada ya kama wiki moja na nusu, baada ya kuwakaanga wale Waarabu wale na kwa mafuta yao. Naona leo ndio Simba fans imenitembelea tena. Si kuna jambo jipya gani ambalo mnahitaji kutoka kwangu mimi? Twendeni kazi.
Hujaona lakini uko mtandaoni Mwaipaya.
Labda unifahamishe sasa tunafanya mambo yetu yani kisiri sana hapo. Labda sijui, labda wewe umesikia dodosa gani yani au ndani funguka kabisa.
Bana muongeza malalamiko hujamuona?
Malalamiko nimezidi tena kurudia sana kuzungumzia kwamba kwenye haya malalamiko yatakuwa mengi zaidi. Kwa kuwa sanda tunazo. Kwa kuwa sanda tunazo, sisi tutaendelea kuzika, hatutahofia vilio vya wafiwa. Maadamu sanda zipo na marehemu wamekufa, si kaida yetu tutakuwa tunazika, vilio tunacheza navyo, tunaenda katika misiba mingine.
Mnazika kina nani? Hebu tuambie, fafanua.
Yaani yeyote, kwa sababu tumesha kusema malalamiko mengi mengi kama unavyozungumza, kuna malalamiko kwenye mitandao, kuna malalamiko na sisi tulishajua. Unajua unavyoandaa sanda, yani mtu akishaona sanda analalamika sana, anajua atakufa yeye, atakufa yeye. Lakini tumeshazungumzia kwamba vipi mwaka huu tulikuwa na kauli mbiu ubaya ubwela, lakini kwa semaji la Kafu jana kaongeza kitu kikubwa sana ambayo inabidi sasa watu wanaoifuatilia Fans TV wajue hicho kitu kilichoongezwa jana. Tumekuja na kauli zile mbiu nyingine, ubaya ubwela, intro practice, intro practical. Yaani hatuongei kwa maneno, sasa tunaingia katika vitendo. Sasa moja ya vitendo ndio unakuta malalamiko kama haya. Moja ya vitendo. Moja ya vitendo tunavyovianza ndio malalamiko kama haya. Yatakuwepo mengi zaidi. Achana na watu madogo, watalalamika zaidi mpaka ni itafika hatua sasa nchi nzima watakuwa wanalalamika.
Bana, wakati malalamiko yanaendelea na nyinyi inaonekana kama mnalalamika kwa sababu kuna kiongozi mmoja afisa habari wa mtani wako alisema mmeanza kulalamika mara baada ya kuwalalamikia Azam FC. Azam Media ambao wanarusha matangazo ya mpira nchini.
Yaani sisi klabu ya Simba tumeanza kulalamikia au Azam?
Mmeanza kuwalalamikia Yanga kwamba mmeingilia kile ambacho waliokuwa wanaambia Azam Media.
Sijaanza kusikia yani press yake aliyozungumza, labda unaweza ukanifafanulia kidogo afu sasa mimi ndio nikatambaa zaidi, kwa sababu mimi ndio mtaalamu wa mambo.
Wao wanalalamika, nyinyi hamtolalamika?
Sisi hatuwezi kulalamika, tutalalamika pale inapoonekana kama tunaonewa, umeelewa? Kwa sababu sisi tuna yani uhalisia wa timu yote, yani Simba inapoanza kufanya vizuri, malalamiko huwa yanakuwa mengi zaidi, umeelewa mpaka hapo? Malalamiko yanakuwa mengi zaidi Simba inapoanza kufanya vizuri. Na si mwaka tunamwambia tunazungumza vipi Mesia? Sisi tumejipanga nje ndani. Hatutajali, hatutaondoka katika mchezo kupitia malalamiko ya watu, umeelewa? Watu waandikie barua tujue malalamiko gani wanalalamikia. Kama tumemchezesha labda Jean Charles Ahoua, tutamweka benchi. Watu waambie nani ambaye anamtaka asicheze, labda ndio malalamiko ambayo ya msingi zaidi anataka timu pinzani, yani watufahamishe ili tuyafanyie kazi. Lakini sio malalamiko mambo ya marefali Marefari wanachagua wenyewe, marefari wanachagua wenyewe na mpira unaonekana. Sasa sijui kama malalamiko yanatoka wapi,
Na unadhani kwa nini wanalalamika sana hasa kwa upande wa Simba?
kwa sababu tayari wameshajua kasi, yani ile kasi ambayo walikuwa wanaitegemea wenyewe, walikuwa wanajua kama ile kipindi kile tuna timu ya wazee wakimbia wafanya kiasi, hii kasi ambayo ya Simba nayo tunaokwenda nayo kipindi cha kwanza, yani filimbi ikipigwa filimbi ya kwanza, spidi tunaanza nao na ndio spidi ambayo tunamaliza nao. Kwa hiyo lazima malalamiko hayo mengi. Na bado kuna jambo kubwa zaidi tena wataenda kulilalamikia hili jambo.
Bana, Elie Mpanzu jana ametambulishwa rasmi Mwaipaya.
Na kwa hilo watu wasiolifahamu kwamba Elie Mpanzu anaingia moja kwa moja mpaka kwenye ligi,
Dirisha dogo hilo.
sio hata dirisha dogo, kwa sababu FIFA anajali zaidi. Elie Mpanzu ni mchezaji huru,
Amesajiliwa kwa mkataba wa miaka miwili kutoka AS Vita, hakuwa mchezaji huru.
yani ni mchezaji huru kwa sababu mkataba wake tayari AS Vita ulikuwa yani kama tuseme kama ulikuwa umeshakwisha.
Simba si wameweka wazi, wameweka pale kibunda milioni 500 na pointi mchezaji.
Ndio maana mkataba, yani mchezaji mpaka aliamua kugoma, umesema mchezaji mpaka aliamua kugoma, mchezaji aliamua kugoma kuchezea klabu ya yani klabu ya AS Vita, ina maana kulikuwa kuna matatizo pale. Kwa hiyo mpaka wakaamua kumpeleka kule kwenye majaribio pale, lakini bado alikuwa dili lake nani lije Simba. Kwa hiyo na sisi tulichofanya sisi hapo Mesia, tumemuondoa mchezaji mmoja katika nani, katika listi, ameingia Elie Mpanzu. Na shule ya Elie Mpanzu Afrika nzima unaijua.
Mpanzu kwa kuweka sawa ni kwamba anakwenda kuingia kwenye kikosi cha michuano ya kombe la shirikisho hatua ya makundi, si ligi kuu mpaka dirisha dogo litakapofunguliwa.
Ndio nachokwambia hivyo Mesia, atakapoingia katika ligi kuu, kwa sababu tayari mpaka sasa ni mchezaji halali wa klabu ya Simba, tutamtumia katika makundi na bado mwezi mmoja tu dirisha dogo lifunguliwe, sio mbali sana. Lakini kuna watu wengine wanaona kama yani bora ingekuwa hata miaka mitatu inayokuja tu wengine, lakini wanajua kwa sababu wanajua shule ya Elie Mpanzu.
Akina nani hao?
Upande wa pili Super FC hawa na ndio kidogo wanakuwa wanalalamika lalamika sana. Sasa atakapoingia ujamaa tena huyo itakuwa tena shida juu ya shida. Kikosi una Musa Kamara, kikosi una Shomari Kapombe, kikosi una Mohamed Shabalala, una Abdulrazaki Hamza, una Chama la Mfondo, una Ogojefa, una Elie Mpanzu, una Diblo Mavambo, una mtu mmoja anaitwa Jean Charles Ahoua, una leo una Jateba. Hivi nadhani nani wewe huwezi kulalamikiwa na kuuliza mwandishi, yani wewe kwa hicho kikosi nilichokutajia wewe huwezi kulalamikiwa?
Kulalamikiwa na nani sasa? Mimi sina timu.
Utafikishwa malalamiko bwana waombe jamaa basi kidogo wanapunguza punguza pale, kwa sababu kwenye benchi anakuwepo kuna Kibu Dennis, kuna kamanda, kuna kamishna magereza Edwin Charles Balua ambaye goli lake lilifuta maandamano ya nchi nzima. Tuko katika nchi ya amani mpaka sasa nachokwambia. Sasa wewe wako benchi ya watu hivi, unafikiri hawa jamaa upande wa pili hawezi kulalamika?
Kwa hiyo nataka kusema kwamba wanaogopa.
Yaani wanaogopa sana, kwa sababu spidi ambayo tumeanza nao sisi na ndio tutakayemalizana nao kabisa, yani kwa msimu huu hapa huu. Na wakati huo tunatafuta timu kwa bado timu hatujapata.
Mechi nne zote mmeshinda na mmesema timu hamjaipata.
Yaani bado hatujapata kabisa timu. Ukiona mwana Simba wote wanasema timu kaipata, huo muongo. Yaani ndio nachokuambia kwa kauli yangu mimi. Ukimwona kiongozi wa Simba anasema Simba tumejipata, ukimwona mwana Simba sasa Simba tumejipata, huyu ni muongo. Huyo ni kirusi katika Simba. Simba sisi tunaitengeneza timu mpaka msimu unaokuja tunatengeneza timu sisi. Tunataka timu iwe timu ya karne, kiasi kwamba yoyote anayotoka nje ya nchi anayekanyaga katika ardhi ya Tanzania ajue kabisa kaja katika nchi ambayo katika kisoka kuna timu moja ambayo ni hatari kupita maelezo. Watu wataelezana kule kule, kuna wengine watagoma. Ndio timu ambayo tunataka kuitengeneza sisi hapa. Ndio nachokwambia mwandishi.
Elie Mpanzu anakwenda kwenye michuano ya kombe la shirikisho hatua ya makundi. Unadhani ni kwa namna gani anakwenda kuifanya Simba sasa kuongeza ule ubora ambao imekuwa nao kwa msimu huu?
Yaani huyu jamaa ni hatari sana. Nimefuatia klipu zake jamaa. Huyu jamaa akiwa na watu watatu katika boksi goli. Yaani akiwa na watu watatu kwenye goli, yani kwenye boksi ni goli. Na mimi yani mimi ninachozungumzia katika dirisha dogo, hilo duru la pili hilo umesema kuna timu moja huenda isipeleke timu uwanjani.
Ipi hiyo?
Timu hawa ni hawa ndugu zetu hapa upande wa pili hao. Hawa Super FC. Hawa Super FC huenda asipeleke timu uwanjani kwa sababu kama hizi mabeki yao kulalalala watapigwa kanzu, watapigwa matobo, yani itakuwa shida juu ya shida kwa sababu Elia Mpanzu peke yake yule ni sawa na wachezaji watano wa klabu fulani hapo. Unataka nihitaje klabu yenyewe?
Usitaje.
Nisihitaje.
Wachezaji watano wa klabu fulani. Mpanzu huyo.
Huyo Elia Mpanzu huyo.
Bana, mpira huu una maajabu lakini.
Nachokuambia safari tumejipanga nje ndani. Wazee wa kazi chafu tumerudi, wazee wa kijiji cha Mwembe Simba tumerudi, na ndio maana tumechukua majukumu yote ya kusema viongozi wa Simba wafanye mambo yao na wachezaji vizuri, wawalipe mishahara vizuri wachezaji wao, waweke katika sehemu nzuri stahiki, walishe chakula vizuri, wakusiwe na matatizo na wachezaji. Sisi kazi za nje tunazifanya sisi safari, na ndio maana umeona kimya upande wa pili, hata kwenye mitandao haungurumi. Wakiunguruma sisi tunadhibiti, wakisema jambo sisi tunalikupoa tunalizima. Safari yani hii hapa ni ngadu kwa ngadu, jino kwa jino, chumba kwa chumba, mpaka kieleweke. Nani kawapa mamlaka? Kwa sababu hawa ni tumewapa uhuru wa bendera tu. Sasa wanataka kuingia mpaka mamlaka nyeti. Hawa ndugu zetu Yanga tena Yanga tumewapa uhuru wa bendera. Kuna nchi zimepewa uhuru wa bendera. Wana wenyewe na kazi yao kupandisha bendera, mwimbo wa taifa, lakini mambo mengine yote ya kiutawala tunaenda nao sisi hapa. Na ndio maana umeona kwamba sisi toka tumeanza kusajili hauja kusikia tumeitia aibu nchi yetu ya Tanzania kwenye mambo ya usajili. Hebu niambie kuna klabu gani ambayo nani? Toka klabu ya Simba umeifahamu wewe. Kuna kesi gani ambayo iko FIFA? Na kama ipo nakupa shilingi 100,000 hapa hapa.
Kweli.
Kama utanipa kesi ya Simba ya FIFA inahusiana na usajili, 100,000 Simba fans wanachukua hapa kutoka kwa Mwaipaya OG.
Bana Mwaipaya.
Na kamba itoe sasa, mimi niko live, itoe.
Uko live.
Mimi niko live.
Mimi naomba uweke hiyo 100,000.
100,000 natoa, yani hiyo hapa 100,000 natoa.
Bana mtazamaji wa Simba Fans TV, tunachukua 100,000 kutoka kwa Mwaipaya hapa leo.
Simba fans 100,000 natoa, hii hapa 100,000, hii hapa natoa.
100,500 hiyo.
Wakinipa data kwamba Simba wanadaiwa na yani wamepewa, wameandikiwa barua na FIFA, kuna mchezaji gani sijui wasimchezeshe kwa sababu ya FIFA. Lakini upande wa pili naweza nikawapa mpaka chanzo chake kilianzia wapi na mwaka gani, wakitaka hilo na waje kujibu hoja zangu, umeelewa? Nitakachozungumza hapa. Upande wa pili wana kesi zaidi ya 12 ambazo za FIFA na wameitia aibu sana nchi ya Tanzania.
Bana Mwaipaya, kwa kumalizia, unataka kuambia nini wana Simba sasa mara baada ya kuongezwa kwa Elie Mpanzu kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi? Kwa uchache tu.
Kwa uchache naambia na Simba kwanza watulie, timu tunaitengeneza, timu tunajitafuta. Kocha Fadlu Davids kashazungumza kwamba bado anataka 60% zikamilika katika kazi wake, watu watazimia kila baada ya mechi, tutakuwa tunaokota nani, yani tutakuwa tunabeba machela kwenda kwenye hospitali ya Temeke. Na mimi naomba sana waganga wa hospitali ya Temeke wawe tayari kuanza kupokea ile mizigo itakayokuwa inadondoka uwanjani baada ya mpango mkakati wa Fadlu Davids kukamilika. 60% zikishaingia pale, basi inabidi hata hospitali ya rufaa ya Muhimbili wawe tayari kupokea ni majeruhi, kwa sababu wengi zaidi watakuwa wanadondoka kupitia Elia Mpanzu. Ni mtu mmoja ambaye ni hatari sana, ni matata.
Shukrani sana.
Asante sana, karibuni hapo. Mmeshinda kuchukua 100,000.